Na mimba ikitoka haukuwagi vile ulivyokuwa tena, unarudigi kutafuta mtoto. Ngai arotũiguĩra tha ũmũthĩ.
Amen.
Kukiwa kuna vijana wamepotea kwa sababu ya vita, kukiwa kuna watoto wametolewa na mishale na adui katika utumbo wetu hata wa kiroho, Mungu afanye jambo mchana wa siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na ndiposa, haleluya, ukiwa na mimba hata kuna chakula huwezi kula.
Amen.
Si hata tumeona kwa Biblia kuna huyu mke wa Manoa aliambiwa usikunywe mvinyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimba za kiroho pia kuna mambo haufai na kuna tabia huwezi kuwa nayo, hata kuna mienendo, hata kuna vitu huwezi fanya kwa sababu utaweza ingia katika hali ya kuafya mimba. Ona cia kiroho ni nyingi sana zimeafya kwa sababu ya kutojielewa na kutembea na kinaoyo. Juzi nikaota ndoto, hata nikaambia wazee nikiwa hapa, hata kama sikusema na njia kubwa sana, nikakutana na msasi aliyekuwa msasi wangu miaka iliyopita, najua kana niwe shukuru kana nywire akani, tulikuwa stage mahali na huyu alikuwa amebeba huyo mtoto wake, tumekaa chini. Huyo mama akatokea akiwa na kajaka nini ka black na skati hivi, lakini mkato ulikuwa hapa na unavaa nyuma. Ukiona skati inasuguka unajua tayari huyu mtu lazima awe mgonjwa, awe ameafya mimba mingi, awe amefanya nini? Mimi na nyinyi naongelesha. Ako na ukimwi. Ako na nini? Ako na njaa. Au kichwa ni mbaya.
Ama amedandia.
Amerukwa na wakili. Na ukiona mtu amevaa slippers kwa nani? Pia hata hapa
Si mzuri, ako na shida.
ako na
Shida. Haina shida.
aya.
Lakini kazi inamaanisha alidandia kilori.
Ate skati inamaanisha alidadia kirori.
Eh.
Magugu Ngai Mungu unasikiaga ukiwa mbinguni tu. Ikiumiza kwa mundu atakatire sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ithe wake aliũngĩũkĩra ũkore ukute mama Kiari ule tunajua msmart sana na mrembo. Skati siriti iko hapa nyuma. Sasa iko hapa mbele na hajielewi. Utaweza ona ni nini?
Muguruki.
Hawezi. Sasa akatukuta tukiwa tumekaa stage. Kuja amekimbia sana. Wakati aliponikuta akaniambia bali Pastor Rusi, nikamwambia kuangalia miguu amekaa kitu nikiurenda. Sasa nini? Haleluya.
Amen.
Na msiende nyumbani. Akaniambia wewe ni mchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama sijarudisha akaniambia wewe ni mchawi, na kama wewe si mchawi wewe ni mrogi. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kuitwa mchawi.
Amen. Amen.
Kwa sababu ukiona mtu akikuita mchawi, alijaribu kukuchawi
Umeshindwa.
ikashindwa, na hiyo sio kitu inaweza kukua. Unajua wanawake wengi wako na shida sana kwa majina. Ate niliitwa, nilifanya, ameniambia juu amekujaribu. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia angalia hapa, nikatazama, nikasonga songa niangalie. Akaniambia unaona shimo yenye niliyekurusha? Nikaangalia hivi, kweli hata unatetemeka juu ya shimo. Lakini kulikuwa na manguo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna watu walikuwa hapo ndani, wengi walikuwa kuna watu tayari walikuwa wameanza kufura watoboke. Kufura kutoboka ni kwani mtu akikufa anafuraga?
Ibada.
Anafuraga?
Kuhita.
Kuhita. Oh. Na pia kuna wengine walikuwa sasa wamekaa kama wamebadilika sura. Sasa akaniuliza kwa nini ulitoka ndani kwa hawa? Wewe uliwezaje kutoka kwa shimo? Na nikiangalia hakuna mahali umetengeneza mapito ya kutoka. Si mnaonaga shimo ya choo vile inatengenezwa ikifanya nini? Mtu akitoka zamani, lakini kwa wakati huu imekuwa ni rahisi, naona wako na teknolojia sasa. Akaniambia wewe ulikuwa mmoja na ni wewe nilirusha mbele ya hawa. Wewe ulitokea wapi? Wewe ni mchawi. Kawaida wakati tunaongea hivyo kukatoka watu njia hii wakiwa wamekimbia sana, vijana na wazee na wamama. Akaniambia unaona hawa wananidai. Wacha nifanye nini? Nipotee. Wakati walipokuja wakaniambia huyu wako na deni yetu. Na akienda aliniambia kuna njia mingi sana siwezi pita. Kwa sababu ninadaiwa sana na watu, mimi niko wanted kwa Sasa wakati walipokuja nikauliza mrori yake mtungatiri. Wakaniambia ako na deni yetu ya shilingi, alikula githeri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua heri udaiyo kwa sababu ulienda ukakula upande mmoja wa ng'ombe kuliko githeri wa maibanga wa matuini. Imagine kuna njia unaweza kosa kupita na ile kitu unakimbishwa na watu.
Gĩtharia.
Imagine ni mahindi. Imagine ni mbosho na ni hata pengine hakukuwa nini. Sasa wanasimama wanatetemeka wakiwa na marungu kubwa, na yeye vile alienda nikaona hata bio ya kukimbia ako nayo sasa ya no rukongo. Nikaanza kujiuliza, nikamwambia nitawalipa. Wachaneni
Na yeye.
na yeye. Sasa nilikuwa nikiuliza Mungu hivi juzi. Na ndiposa ninakaa kila mahali nikiambia Mungu, mahali umetutoa, mahali umenitoa, kwa sababu mengi hatujuagi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ni mara ya tatu kuota hiyo ndoto. Huyo mama akiongeaga nini? Kwa hiyo kuna mtu anakuachiliaga lakini tayari anaenda kufanya madhabahu zake. Kuna biashara mtu anashikaga anaishimbia shimo na anaizika. Kuna ndoa mtu anaishikaga anaenda kwa Kalimazera anachinja, anasema hawa hawatarudiana, hawa hawatakaa na furaha, huyu hatapata kazi, na anachinja.
Amen.
Lakini nilishukuru Mungu na nikaambia Mungu kama vile uishie milele, hata kama wamefura hawatatoboka, lazima Mungu utawarejesha.
Amen. Amen.
Unaweza fura lakini hujakufa.